Mimi naitwa Aaron Felix, nipo na Papy Kabamba Tshishimbi na kuelekea katika dabi ya jiji la Dar es Salaam, utakuwa ni mchezo wake wa nne. Kubwa zaidi ni kuelekea mwezi wa tatu ya tarehe 8 ambapo tutaenda kushuhudia mtanange mwingine wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Yanga dhidi ya Simba. Lakini Yanga pia wataingia kambini kwa ajili ya kujiandaa dhidi ya mchezo na Alliance. Wao kama klabu ya soka ya Yanga wamejipangaje kuelekea katika mchezo huo, lakini pia kuelekea hata dabi ile yenyewe ile yenye homa la jiji, wao wenyewe nao wamejipangaje kama wachezaji, nao wanaizungumziaje hii dabi? Bwana Tshishimbi, mambo vipi bro?
Salama mzee.
Kama kawa.
Niko poa mzee.
Misha zinaendaje bwana?
Mambo yote tumeshukuru Mwenyezi Mungu, tuko poa kabisa yani. Cha msingi tuko poa.
Hongereni kwanza kwa matokeo ya kombe la FA.
Asante sana.
Bwana, mnaelekea sasa katika mchezo mwingine wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Alliance. Nyie kama wachezaji mmejipangaje kwanza?
Ya, tumejipanga vizuri. Najua marafiki, vijana vyangu, marafiki yangu, tuko wote pamoja, tumejiandaa vizuri na mazoezi inaendeleka. Ya, mazoezi inaendeleka vizuri. Najua machi itakuwepo kama kawaida, tutacheza vizuri na tutafanikiwa vizuri.
Sawa sawa. Ukiwa kama moja kati ya wachezaji ambao walizokipiga katika klabu ya Yanga kwa kipindi ambacho ulichoweza kukaa hapa nchini kwetu, unaionaje kwanza ligi kuu Tanzania bara katika kipindi ambacho chote ambacho uliweza kutumika ukiwa na klabu ya soka ya Yanga?
Ya, kitu nimegundua kwenye ligi ya Tanzania, upambanaji wa matimu ni mkubwa. Unaona hata ukikutana na timu ndogo, timu kubwa, yani unaona mtu yote ana na malengo yake, yani wanafanya vizuri, watu wote wanapambana, yani hamna mambo ya timu ndogo timu kubwa. Ndio kitu mimi nimegundua, yani ligi iko tough kabisa, yani kitu kizuri.
Kuelekea katika dabi ya jiji la Dar es Salaam dhidi ya watani wenu wa jadi Simba Sports Club. Tunafahamu kabisa round ya kwanza alikuwepo kocha Mwinyi Zahera, lakini aliweza kufanikiwa kwa Charles Boniface Mkwasa. Unaizungumziaje kwanza hii dabi ya jiji la Dar es Salaam kati yenu nyie dhidi ya watani wenu wa jadi ambao ni Simba Sports Club?
Ya, mimi nadhani hamna kitu kimebadilika. Itakuwepo mabadiliko kidogo ya kubadilisha mwalimu. Unajua mwalimu yote ana mfumo wake. So sidhani kama tukielekea kwenye dabi ile ya mechi ya tarehe 4, sijui kama kocha atakuwepo na mfumo wa nini utaweza kutuchezesha na kupata ushindi. So tunategemea tu Mwenyezi Mungu atusupport na atusaidie kwa mechi ile ya tarehe 4.
Katika huu mfumo wa kubadilisha makocha na makocha watatu ambao mpaka sasa hivi wamepita na mpaka sasa mpo na kocha Luc Eymael, inawaathiri vipi nyie kama wachezaji na nyie kama wachezaji pia mnaipokeaje hii?
Ya, kwa mpande wa wachezaji, najua wachezaji wengi wana experience, wanajua nini wanafanya. Unajua coach, kwa wewe kutumika na coach, nadhani ukiingia kwenye mfumo wake, ukifanya kitu anapenda na atakuwepo anakuamini na wewe utamwamini, utapenda. Lakini kama ukichukia coach na vyovyote atakupatia hawezi kuifanyia kazi. So najua sisi tumempokea vizuri na mambo yake yote iko poa. Yeah.
Kuelekea mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Simba, ni mchezaji gani ambaye unapoisikia klabu ya Simba huwa anakupa ukakasi sana kuelekea katika mchezo huu ambao unatengeneza joto la aina yake hususan kwa Afrika Mashariki, kwa Tanzania kwa ujumla?
Ya, sidhani Simba wana na mchezaji kabisa yenyewe anaweza kuongopesha watu au kufanya nini kitu na wapongeza na pende kwao wote wapambanaji timu nzima. Yani banafanya kazi kwa pamoja, banatumika kwa pamoja, yani ndio chochote kubwa chile. So kama sisi mpande wetu tukiende pale hatuwezi kwenda kwa mawazo ya mchezaji mmoja. Yani tukienda kwa mchezaji mmoja tutaenda kujiuza. Lakini tujitayarishe kwetu mpande wetu tunaenda kucheza na timu kubwa kama sisi. So,
Unadhani Simba hii inaweza ikawapa challenge nyewe katika upande wa ligi kuu Tanzania bara, ukiachana kwa sasa mtu anaweza kusema kwamba ndiye bingwa mpya wa ligi kuu Tanzania bara kutokana na michezo ambayo aliweza kubakiza?
ya, nadhani kwa nini ukiona hata tofauti kuna gate kubwa kwenye pointi ya Yanga na Simba, kuna pointi kabisa. Yani nadhani bingwa isha kwa tayari kwao. Yani nadhani hivyo. So, yeah.
Ni mchezaji gani ambaye unamuona kabisa kwa upande wa Yanga, wewe kama Tshishimbi na familia yako nzima kwa ujumla, mnapokaa kambini katika mizunguko hapa na pale, unajua kabisa huu mchezaji ikienda kucheza mechi ya Simba na Yanga, sisi tukienda kucheza na Simba hapa, Simba lazima watapata naye tabu?
Ya wachezaji wapo, lakini unajua kizuri ni mimi napenda kuamini mchezaji yote. Umeona, mimi sitaki kuwa na mchezaji bora kwa mpande wangu mimi, nataka kuwa na timu bora kuzidi mchezaji bora. Umeona? Lakini sisi wote kama tunafanya kazi kwa pamoja, tutakuwepo kwa mchezaji bora na timu bora. So timu bora itakuwepo zidi ya mchezaji bora. Siwezi kusema huyu atakuwepo. Yoyote atakuwepo akijamini mwenyewe na sisi tukimwamini tutafanya naye kazi pamoja.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Ndo naweza kupatia mfano pia wa ukiona siona watu wanafanya wanazungumzaga kuhusu Messi na Cristiano, lakini mtu na mtu ana quality yake. Unaweza kachukua Luis kamweka kwa Yanga akafeli, Morrison akaendelea, au kichukua Morrison kamweka kwa Simba akafeli. So mtu yote ana quality yake. Unaweza kukuta leo mimi hapa Tshishimbi kuna mtu mwingine anacheza namba 6, lakini akija akaanza kucheza watu wataona Tshishimbi afai, lakini ndio quality yake ile mwalimu anataka acheza. Sio siwezi kwamba huyu amezidi huyu amezidi. Mpira yuko hivyo. Mpira tu ukifaa kwenye mfumo wa coach unacheza. Ndio hivyo.
Unadhani Tshishimbi kwa wachezaji hawa wawili wanaweza kawafanya homa ya joto la ili mtanange wa watani wa jadi ukaonekana kuwa moto zaidi?
Wachezaji ni wachezaji wazuri kabisa. Yani wachezaji wazuri kabisa, yani wakikwa, yani ukiweka hata kwenye timu moja au anacheza mpande wako, anacheza mpande wako, yani watasaidia timu kubwa, ni uwezo wao ni uwezo kubwa kabisa. Yani unaona watu, yani anafanya vitu watu ambao wanataka, mwalimu anataka, anashambulia, anajua kuchenga, anajua kufunga. So ndio quality ya mawinga ile. Sio winga wa unachukua mpira unarudi nao nyuma unaenda kujifunga mwenyewe, hiyo sio winga. Ile wanafanya ndio winga anatakiwa. Lakini najua unaweza kukutana changamoto, beka kupania, hauwezi kuchukua mpira, hauwezi kuchenga, lakini hiyo wanafanya ndio winga anatakiwa afanye. Yaani nawapongeza sana wachezaji wazuri kabisa. Yeah.
Wachezaji watatu kwako the best kabisa unapokuja mtanange huu wa watani wa jadi, watatu ambao ukiangalia mimi nikikutana na nikionaga hawa wanacheza kwenye hii dabi, hawa jamaa wako best zaidi.
Wachezaji kwenye matimu yoyote au timu na Yanga.
Simba na Yanga hiyo.
Unajua kuna wachezaji wengine wana na waona kweli hao wachezaji wanaweza kufai, kama naweza kuzungumza kama mchezaji mmoja Dilunga, Bocco, akina Chama, yani wale yani ni wachezaji wakikungana kabisa, yani ukiniingiza na mimi katikati, yani nachijua kama itakuwepo vipi, sijui kabisa. Yani unaona watu wanafanya vitu ambao yani wewe unatamaa, yani wewe ukikaa chini yao wanacheza kumbele yao, yani kutakuwa kitu kingine, umeona. So
Yuka Rona Niyonzima.
ule Fabregas, ule yani ule mtu wangu kabisa. Yani ule yani nakuwa na mtamaa, yani tangu mimi nimekuja Simba hii, nimekuja nini Yanga hivi. Yani yeye anaondoka, nilikuwa nimeumia cha kwanza. Kwa hiyo nakuwa natamani cheza naye.
Unaingia hapo
Yeye anatoka, yani alikuwa ameniumiza mimi. Kwa hiyo ndio mtu mimi nakuwa najua nikiende pale nikimkuta, yani itakuwepo combination mzuri, umeona. So amenyacha na nipambane peke yangu na amerudi, tunafanya tu vizuri. Na ndio watu pia wanaona. Yani ule yani midfield yenyewe ana uwezo wake, yani ana uwezo kubwa, yani uwezo kubwa kabisa yani. Yani Haruna ni mchezaji yani siwezi yani kwa mimi vile nicheza naye, kwa nini unajua ukikuwa hata na mwanamke nyumbani kama auhusiana naye vizuri sio bora kwako. Sasa mtu nacheza naye na yani namwamini mimi mwenyewe. Kwa nini nikimpatia mpira namwamini anaofanya chochote mimi nitataka, sasa ni ubora kwangu kabisa.
Kwa upande wa ligi kuu sasa, kuna baadhi ya wachezaji ambao unajua kabisa ukiachana sasa na hao wa Simba ambao unaweza kuwataja, lakini pia katika upande wa ligi kuu ambao ukicheza ukikutana nao unasema da, kuna wachezaji fulani wanacheza timu fulani na timu fulani, hawa wachezaji hawa wako vizuri sana hawa. Napenda sana siku moja hata niweze kucheza nao pamoja.
Ya kuna wachezaji lakini sio kwenye matimu yote, kwa nini mimi nimefuatilia kama mpira Ya, kama Yanga hajacheza, yani kufuatilia wachezaji wengine, yani mimi sifuatiliaga, lakini kuna wengine naona kama ku Azam, naona kama mchezaji Shua Boy, yani mchezaji mwingine na akikuwa kumbele kwangu, yani mimi mwenyewe na relax, nasema naweza kufanya jambo mzuri. Na ule sijui kama naita Mudi wa Azam pia Mudi, yani ule pia midfield ule, yani watu ambao wana combination yao inaweza kuunganisha ya kwangu itafanya kitu kizuri kabisa sana.
Hapa katikati hapa tuliona kuna vitu fulani vilikuwa havijakaa sawa kwenye upande wa waamuzi kwa ndoo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, imewaafect kwa upande gani? Kwa sababu kilichoko kinaonekana ni kama vile mnaonekana nyie ndio mnaumizwa zaidi.
Ya mpande wa wachezaji wetu, mimi kama kiongozi wa wachezaji ndio kitu mimi nilikuwa nawaambia kila siku. Nasema tukienda kucheza, cha kwanza atusiweke maamuzi kwenye kichwa. Tusiweke mtu yoyote kwenye kichwa. Yaani tunaweka sisi tunaenda kapa, tusiweke hata mambo ya viongozi au mambo ya nini, tunaweka sisi technical bench na wachezaji tunaenda kupambana kwa kupata ushindi. So kila kitu kama kinatokea, kimetokea tu, ndo mpira kimetokea, au hauwezi kukibaridisha. Umeona? Muda mwingine hauwezi kuumiza, muda mwingine unasema ndio hivyo hivyo tu tushazoea, utafanyaje? Twende kapambana tu tupate ushindi kwa sisi wana.
Today we had to do one job, that was to win, not to drop points, because we have a tough week in front of us. And I think it was just waiting for a goal today. We had, I think, a lot of ball possession. We created 4 or 5 chances only in the first half, which we could not score. So the time was running, but finally in the end we could score twice. I would have hoped that the 2-0 was earlier on the board, so we could change a bit faster in the second half, because we have only 2 days to the Azam game. But okay, the guys worked hard. If you see the effort, the only thing I want to mention is maybe that the passing speed in the first half was just not high enough, a little bit too much running with the ball. And secondly, that after the 2-0, we became a bit arrogant. When you're 2-0 up and you only play backwards, then you ask for problems. So after the 2-0, we had to play a little bit more forward to keep ball possession on their half instead of playing backwards and almost conceding. So that's for sure a point to work on. But let's recover for Wednesday because we have 2 big games.